Omba nisaidiwe na wenyeji tuweze kuwaleta wale ndugu hapa mbele, kwa sababu tutataka tuwakabidhi hivi vitu hapa, lakini wakisha kuja tutampa mic yule msemaji wao, at least dakika moja atasema kitu, alafu baada ya hapo tutakwenda kuviombea hivi vitu, tutawabariki watu wa Mungu.
Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Twalibariki jina lako Baba.
Asanteni waimbaji, asanteni. Ibidi nipate watu wa kutosha, kwa sababu itabidi wasaidiwe pia kubeba hii mizigo kuwarudisha pale, si ndio? Okay, asante. Karibu sana. Utajitambulisha majina yako na wadhifa wako, alafu nafikiri.
Asante. Habari za mchana. Heri ya Christmas. Mimi jina langu naitwa Madebe Swedi Madebe, mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, ndio maana nina jina la kienyeji kidogo. Awali ya yote, kwanza tupende kumshukuru Mungu muumba wa kila kitu kwa kutujalia afya na uzima mpaka leo tupo mahala hapa eneo la ibada. Vile vile nipende kushukuru uongozi wa kanisa chini ya mchungaji Steven, jina la pili limetoka pia, Nyanzila, na watendakazi wenzake kwa kutukumbuka. Kusema kweli, nchi yetu hii ni kubwa, au mji wetu wa Dar es Salaam ni mkubwa, una watu wengi wenye mahitaji kama yetu au zaidi ya yetu, lakini ni Mungu tu ndio amewagusa mpaka leo mmefikia hatua ya kutukumbuka sisi. Kwa hiyo sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya Mungu mwenyewe ndio atakayewalipeni. Niseme kwamba msijihisi wanyonge kwa mlichokitoa, ni kikubwa sana. Mbona hatukukipata kutoka kwa watu wengine? Au mbona hatukukiokota basi kama ni chepesi hivi? Lakini niseme na sisi tunaokwenda kupokea huo msaada kwamba tuutumie kwa malengo yaliyokusudiwa, na iwe ni mwanzo wa kufungua milango ya kushiriki kwenye huduma mbalimbali kama hizi, kwa sababu zinaigusa moja kwa moja jamii. Nafikiri na mimi nisiwe mchungaji wa kuzungumza maneno mengi nikaanza kushusha na Biblia hapa Luka ngapi ngapi, lakini niseme kwamba sisi tunashukuru sana sana sana. Baba mchungaji, mahitaji yetu sisi ni mengi sana, ikiwemo pamoja na kama fimbo hii niliyoishika ya kutembelea, ambayo kwa kweli sisi kwetu ni nyenzo muhimu sana, na tunawaombeni mkipata fursa muwe mnatusaidia na vitu kama hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavitegemea sana katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Yote kwa yote niseme jamani, Kiswahili kina uchache wa maneno, lakini lililo kubwa tunashukuru sana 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 sana. Asanteni sana.
Amen. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mimi ni mhamiaji wa Dar es Salaam.
Makofi kwake kiongozi wetu, amefanya kazi nzuri. Hizi fimbo nafikiri fimbo moja inauzwa shilingi ngapi?
Fimbo moja inauzwa kutegemea na uimara wa fimbo. Kwa mfano kama hii niliyoshika hapa, japokuwa chakavu, lakini inapokuwa mpya inauzwa kati ya shilingi 40,000 mpaka 60.
Amen. Nafikiri kanisa tunasikia, eh? Yeah, so Nafikiri tumelipokea hili, nafikiri kanisa iko na katibu, so anaandika hizi vitu ili tuwe tunaelewa tutakapokuwa tunaendelea. Na ile kompyuta mliozungumzia, si ile ni maalum ile ama ni kama zetu?
Kompyuta ni kama hizi za kawaida, isipokuwa ikishanunuliwa kuna program maalum inawekwa kwa ajili ya sauti, ambapo hiyo program yenyewe ina gharama yake kidogo. Nafikiri yote kwa yote, kwa sababu huwa tunapata kompyuta na gharama za hiyo kuweka hiyo sauti na printer yake kabisa, ambapo ina kosti kama kwenye 900,000 mpaka milioni 1.
Yeah. 900,000 mpaka ngapi?
Milioni 1.
Mpaka milioni 1, si ndio? Yes. Na tunaweza nipate tu nafikiri watu 10 ambao tutajitahidi kufikia mwezi mpaka mwezi wa pili mwishoni, tunaweza kuwa tumeleta laki moja moja ya kununua hii kompyuta na nani. Nimeshapata, njoo wale watu 10, njoni hapa. Njoni hapa na uje na niandike majina kabisa. 10 ambao tutanunua hiyo kompyuta. Mwezi wa pili mwishoni tuikabidhi. Simama, angalia mbele, angalia mbele. Njoni hapa, njoni wanunuzi wa hii kompyuta, njoo jipange tu hapa. Tuwanunulie kompyuta hawa wazee wetu. Amen. Tuwe 10. Laki moja moja haitatushinda. Njoni, tukizidi mahitaji ya fimbo yapo, sawa? So zitakazozidi tutapeleka kwenye fimbo. Nataka kuwaona wale ambao nyie mmekuja kwa ajili ya hiyo. Yeah, karibu tunyoshe hapo. Naomba katibu uniletee daftari yako, niandikia majina na namba za simu za hao watu ili tu makofi. Kompyuta mmeshapata ndugu zangu. Kompyuta mmeshapata. Kompyuta imeshapatikana. Amen. So tunataka tukabidhi vitu kwanza kwa sababu watu wanataka kuondoka. Nafikiri mengine tutabaki tunajadiliana nao, lakini so far niandikie tu majina haraka haraka, jina la mtu na namba yake ya simu, afu tukabidhi kwanza vitu. Maongezi mengine tutaendelea kufahamiana na hawa ndugu, hata huyo kiongozi na msaidizi wake ataongea, lakini kwanza ninyi nendeni pale muweze kuandika majina yenu kwa ajili ya nani. Amen. Naomba sasa nimlete senior pastor wa hii kanisa aongee tu kitu vitu ambavyo tuko navyo sahihi na utaratibu wa namna tunavyoenda kuwakabidhi, sababu kila mtu tutampa mzigo wake, lakini nafikiri tutateua watu wa kuwasindikiza kuwapelekea hizi vitu, si ndio? Kwa sababu sio mbali na hapa. Sawa, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi na mimi kwa niaba ya baba na kwa niaba ya kanisa niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupa ya kuweza kufanya kitu katika maisha ya ndugu zetu. Siku zote huwa anasema kwamba Mungu anapokupa nafasi ya kufanya kitu katika maisha ya wengine ni upendeleo Mungu amekupatia, kwa sababu kuna wengi wangeweza kufanya ambao wana uwezo kuliko sisi, lakini Mungu ameamua kutubariki sisi, na ndio maana ametupa jukumu sisi. Kwa nasi tumelipokea kwa moyo wa kunyenyekea. Ndugu zetu upande wetu wa nyuma ambao mtakabidhiwa, kuna vyakula ambavyo kama kanisa kwa kuongozwa na baba yetu ametupa agizo, nasi kanisa tumefanya. Tumenunua vyakula vya aina 3 4, kuna mchele, kuna unga, kuna maharage na pia kuna sukari. Lakini pia kuna nguo kwa maana ya mavazi ambayo pia yamegawanywa katika hiyo mifuko. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu ametupatia ili sisi tuwapatie ninyi kwa moyo wa upendo. Tunajua ni sehemu ndogo tu ya mahitaji yenu, na kama mlivyoleta mahitaji yenu, kanisa hili ni kanisa ambalo limejengwa kwenye misingi ya upendo. Kwa hiyo jukumu linalohusu upendo likiletwa huwa hatusiti kulifanya. Kama hivi sasa swala kompyuta limekuja sasa hivi na kompyuta imeshanunuliwa tayari. Ndio jinsi ambavyo baba ametufundisha kanisa hili. Lakini pia hata hizo fimbo zenu, tunaamini tunapofanya hivyo tunamgusa Mungu, lakini pia tunawagusa na ninyi, lakini pia tunagusa vile vipaumbele vya rais wetu ya kwamba imetupasa kufanya na kutoa zile baraka zetu kwa jamii pia. Kwa hiyo pokeeni hivi vichache ambavyo tunaenda kuwakabidhi. Nitaomba tu kusiwe na movement kati yenu. Baba atasimama hapa, baba atakuwa anakabidhiwa hivyo vitu, then yeye anamkabidhi yule aliye mbele yake. Wa mbele yake atatolewa, atasogezwa mwingine, hivyo hivyo mpaka tutakapomaliza. Lakini kwa ajili ya media tutaomba tu, tutafanya kama kwa mfano, baba atasimama na vile vitu, baadhi ya vitu vitaletwa. Naomba kiongozi Wa ndugu zetu watakuja hapa mbele na viongozi wachache na viongozi wa kanisa wachache, baba katibu, mama Georgia, naweza mkasimama kule upande wa baba, then viongozi wa ndugu zetu wanaweza kusimama upande huu, then tutakabidhiana hivyo vitu kama mfano kwa vile ambavyo tutaenda kugawa kwenu nyinyi nyote, then tutaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kila mtu atapata baadhi ya mfuko kama huu. Ehe. Na mfuko mwingine lete mwingine. Ehe, nia yangu ni kwamba wale viongozi pale wote wao wameshika vitu, sawa? Atatokea katika kupokea huku, njoo hapa. Ehe, nifuate mimi. Naomba na mtu mwingine, njoo dada. Ndio. Sawa. Na naomba watendakazi watakapopokea mtaenda nao kuwasindikiza kwenye viti, sawa? Amen. Basi naomba kwa muda huu tunaomba baba yetu amkabidhi kiongozi wa ndugu zetu. Hizi ni zawadi ambazo tunawapa kwa upendo, kwa kuwapenda, kwa kuwaheshimu na kutambua kwamba nyinyi pia ni mbegu ya uzao wa Ibrahim na Yesu wetu anawapenda sana. Tumshangilie Mungu wakati baba anawakabidhi na wakati viongozi wanawakabidhi. Tumpigie Mungu makofi wakati mchungaji wa Ngote anakabidhi pia. Amen. Basi rehema, naomba sasa tuwasindikize hivi. Naomba watendakazi tuwe wepesi. Akabidhiwa mtu msindikize, nenda naye kwenye kiti, na huyo ndio utampeleka mpaka pale ambapo tumewapata. Kristi
Amenitendea, amenitendea, huyo nani, huyo nani,
watendakazi, naomba tusaidie huyo mama.
amenitendea, amenitendea, huyo nani, huyo nani.
Safi! Bosi safi! Mchungaji safi! Yesu juu! Makofi na vigelegele kwa waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, mbarikiwe sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Stella Jairos. Ninampenda sana Mungu. Nalipenda sana kanisa hili. Mchungaji, asante sana. Awali ya yote, napenda kuwashukuru washirika wote mlioweza kuhudhuria katika siku hii ya leo. Mlichotoa ndicho tulichopokea. Tena mbele zenu mmethibitisha kwamba upendo umetawala. Hamkutoa kanisani mkampa mchungaji labda akabeba akapeleka nyumbani kwao. Mmetuthibitishia kwamba ni hadharani, aliyepokea ni yule yule uliyemlenga ndani ya roho zenu. La pili, naomba nimshukuru mama mchungaji. Kweli kanisa ni jema. Ninapenda sana kumpongeza mama na nimtie moyo mchungaji wa leo. Umeendesha mafunzo, yani mimi niseme ni mafunzo, kipengele cha kumjali mama. Mama, hey, mama wa kwanza jamani, nani kama mama? Mchungaji, umewagusa wengi, labda na mimi mmoja wapo. Umesema kwamba kipengele ambacho kilinivutia sana na kinanitia hamasa ya moyoni ni uchungu uliopo kwa mama anapobeba mimba and then anapokwenda kujifungua, lakini pamoja na kuugulia kwake siku ile ya kujifungua, akiwa katika chumba cha kujifungulia akipambana na roho ya mauti na roho ya uzima, lakini hakati tamaa, akabana miguu yake akakifanya kile kiumbe kisiwe hai, bali anaomba kiumbe chake kiwe hai. Amen. Mchungaji, umehubiri. Asiyesikia ni asiyesikia tu, na Waswahili husema asiyesikia sikio la kufa halisikii dawa. Umenawa mikono mbele zao, jinsi wa vijana wanavyopaswa kuwaheshimu wazazi wao, imeandikwa na ni aha, na nafikiri ni nani, ni mambo ambayo yapo katika zile imani zetu, imetamkwa hivyo. Mchungaji na washirika wote wa kanisa hili, ninyi mnadhani kwamba ni kanisa dogo, lakini kanisa mbele za Bwana ni kubwa sana. Maneno ya Mungu yanasema palipo wawili watatu, yeye yuko pamoja naye. Si tumekuwa katikati naye? Si amewaona? Si amewabariki? Mlichokuwa nacho si ndicho mlichotusaidia? Mpewe sifa. Mungu wetu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa jamani. Ningetamani kuhubiri, lakini mchungaji, mimi sipatikani mbali. Mimi ninatokea kweli Chama cha Wasioona Tanzania, na hawa waliofika ofisini kwenu ni viongozi wa mkoa wa Chama cha Wasioona Tanzania. Lakini mbali na hayo yote, na sisi wakina mama wenye ulemavu, mimi ni kiongozi wao, ni wenye ulemavu wa mama wote. Huoni, wewe ni albino, wewe ni mlemavu wa viungo, awe kiziwi. Ofisi yetu iko hapo mbele palipoandikwa Samata, sijui Ebeneza. Ukienda pale utakutana na chombo kinachoitwa Sauti ya Wanawake Wenye Ulemavu Tanzania, SWAUTA. Utanikuta pale Jairos Tweda au Stella Jairos, niko pale tukishirikiana na wenzangu wasioona wa mkoa. Niwashukuru sana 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 sana. Niwaachie neno. Hili neno Mchungaji utanisaidia, linahusu Zakayo. Zakayo ni mfupi sana, alikuwa ni mtu mfupi sana. Wakati akimtafuta Bwana Yesu kumuona, yeye alipanda juu ya mkuyu. Lakini Yesu alipofika akamwambia Zakayo, shuka, kwa maana leo wokovu umeingia nyumbani mwako. Napenda kukuambia kwamba hata hao wasioona hapo wokovu wao umeingia ndani ya mioyo yao. Kusikia tunasikia, kunena tunanena. Mungu ametujalia kuwa na roho, tumejaliwa na viungo vingine ambavyo tulivyopungukiwa, lakini vingine vinafanya kazi, ikiwepo na akili. Wapo watu wa aina mbalimbali na vipaji vyao vingi. Ukitutembelea utaona vitu halisi. Naomba nimtaje dada mmoja aonyeshe tu kitu kama mfano wa shughuli ambazo tunazifanya. Mage Emmanuel. Mage Emmanuel upo? Onyesha vile vikoi tafadhali. Ameonyesha? Ameonyesha. Si hivyo tu, hata mimi mkoba niliobeba ni kazi za mikono yetu ambayo tunaitenda. Sisi tunaamini ya kwamba tumepungukiwa macho, tumepungukiwa viungo vya mwili kama miguu au mikono, au tumepungukiwa kutoweza kusikia, yani kiziwi, tumepungukiwa rangi zetu wengine kama albino, lakini kiungo kinachokwenda kufanya kazi ni mikono yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa mikono yetu ili tuweze kujipatia riziki iliyo halali, riziki iliyo. Hatuwezi kuvunja sisi mabenki. Kwanza ni waaminifu mbele za Mungu. Hatuwezi kufanya zinaa kama wengine wanavyotumia miili yao ili waweze kujipatia kipato. Sisi hicho ni hapana. Tutatumia mikono yetu ili kuweza kupata kilicho chetu na kilicho halali. Tutatumia hivyo. Mkija pale mtaona kazi mbalimbali za wamama wanazotengeneza kwa mikono yao. Wapendwa washirika, ni mengi sana. Tunakuwa ni katika safari zetu ni nyingi ambazo tunaweza kuwa tunazifanya na tunapata huwa tunakwenda sehemu mbalimbali. Tumejaribu kwenda katika sehemu mikoa kama ya Arusha kwenda kutangaza kazi zetu. Maonyesho ya Sabasaba huwa tunakwenda kutangaza kazi zetu na mambo mbalimbali ambayo tunaweza kuyafanya, kwamba Mungu ametujalia bado vipaji vingine ambavyo tunaweza kuvitumia. Nipende kusema kwamba jioni ya leo Mungu akawatangulie kwa kuwakumbusha yote matukio ya leo aliyoyasema baba mchungaji na mlioshuhudia. Tutoe shukurani kwa vyombo vingine vyote ulivyovialika baba mchungaji na washirika wa hapa kanisani kama Klaus na hata aliyehudumu kwa nyimbo ndugu yetu Ambwene, tunampenda sana. Tunawashukuruni wote wote wote. Tuliona kwamba ameongea mbaba, tukasema na sisi mama lazima tusimame. Msije mkafikiria sisi ni wasindikizaji. Sisi tupo, ni wamama kweli. Wamama oye! Kanisa linaongozwa na baba, lakini pembeni yake mwanamke yupo, na ni maandiko, kitabu cha kwanza, sijakumbuka mstari. Wakati wa uumbaji Mungu alimtoa ubavu mwilini mwa Adamu akamtengenezea msaidizi wake. Alikuwa ni nani? Si mwanamke? Kwa hiyo wakina mama tunayo nafasi kubwa sana mbele za Mungu na kumtukuza kwa kila hali tulio nazo, haijalishi ulivyo, sisi tunamtukuza Mungu. Asanteni sana sana sana.
Makofi na vigelegele kwa katibu. Makofi na vigelegele. Dada, hiki kikoi unauza shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Nauza 12,000 kwa sababu nimeingia nyumbani mwa Bwana, tawauzia wapendwa kwa shilingi 10,000 10,000 tu. Mungu awabariki. Alafu pia ninashukuru sana kwa kutualika leo kuja kujumuika na ninyi. Mungu awabariki sana. Pale ambapo mmepatoa, basi Mungu awazidishie. Amina. Mungu awabariki.
Makofi na vigelegele kwake. Naomba tusimame kanisa, tuunganishe mikono pamoja, tumpe Yesu makofi ya shukrani. Haleluya. Amen. Aliongea mwenyekiti, ameongea katibu. Sasa na mimi mwenyekiti, acha niite katibu wa kanisa aweze kutoa shukrani kwa niaba ya kanisa, lakini pia aahidi huyu mama kwamba atatembelea pale kwenye ofisi yao ili tujue shughuli zingine na tuone vile tunaweza kushirikiana nao. Amesema wokovu umeingia, inawezekana wengine wakawa wanasali hapa hapa. Yesu makofi ya shukrani. Makofi kwa Mama Faith katibu, naye anapokuja kuongea kwa niaba ya kanisa hii. Thank you very much. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku ya furaha sana. Tumefurahi sana ndugu zetu mmekuja kututembelea, na tunajua ya kwamba Mungu atatubariki, atabariki kanisa hili kwa kupata zawadi ya wageni wazuri kama nyinyi. Tunawakaribisha tena. Leo isiwe mara ya kwanza, tunaomba siku nyingine mje tena kusikiliza maneno ya Mungu. Tunawapenda kwa kile ambacho tumewapa, lakini tunaamini ya kwamba Mungu atatubariki zaidi na tutaweza kufanya zaidi, na Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya kanisa hili tunawashukuru kwa kuweza kufika, maana mngeweza kukataa kutokuja, lakini mmekubali na mmekuja, na Mungu awabariki, mkubali hicho kidogo ambacho tumewapa na mkaribie tena. Kanisa tunawashukuru kwa upendo wenu, kwa kujitoa, wamama wa baba wa kanisa hili, kwa kile ambacho mmefanya. Mungu akawazidishie, asiwapungukie. Amina. Mungu awabariki.